Kwa mara ya saba tena tunafanya tamasha hili la MAJIMAJI SELEBUKA. Nilianza miaka 7 iliyopita. Tamasha hili lengo lake kubwa kabisa ni kuleta fursa za uchumi kwa wananchi wa Songea, kuleta fursa za uchumi kwa wananchi wa Ruvuma, kuleta fursa za uchumi kwa wananchi wa Tanzania. Kupitia tamasha hili kuna shughuli mbalimbali mmeshaziona kuanzia jana na zingine zitaendelea. Nichukue fursa hii niwapongeze sana kamati ya maandalizi ikiongozwa na mwenyekiti Nathan Mpangala na katibu wake Rene Frida Rwezaura. Nimshukuru sana Jasper Makala kwa kuweza kusimamia na kutimu hapo na Somi kuhakikisha hili jambo linaendelea. Nimefurahi kuona wajasiriamali wameongezeka na hasa wa kutoka Songea. Hii imenipa faraja sana. Tutaendelea kushirikiana nao. Nimefurahi kuona ndugu zetu kutoka Arusha wakiongozwa na Isabela wako Songea na wameweka kambi katika bustani ya wanyama ya Ruila. Wanalala kule kule kwenye mahema. Nimefurahi sana. Hiyo inaonekana MAJIMAJI SELEBUKA na lengo lake la kutukomboa kiuchumi linakwenda vizuri. Nisisitize jambo moja kwa washiriki wote na hasa watoto, tusicheze kwenye katikati ya uwanja. Ndio maana tumezungusha huo uzio. Huu uwanja bado uko kwenye matengenezo, nyasi zake bado hazijakuwa vizuri, tukicheza hapo tutaziharibu. Kwa hiyo washiriki wote tuheshimu huu uzio, tusiingie sehemu ya kuchezea ili nyasi hizi ziweze kukua vizuri. Ikifika mwakani zitakuwa zimekaa vizuri zaidi. Tuna shughuli za kiutalii. Watu waliojiandikisha kwa mjibu wa taratibu watakwenda kupanda mlima Matogoro, wataweka kambi kule juu, watalala huko na kurudi siku ya pili. Maisha ya kitalii yataendelea katika mlima Matogoro kesho. Waliojiandikisha, vinywaji vitakuwepo, nyama choma itakuwepo, mziki utakuwepo. Kwa hiyo maisha yatakuwa mazuri sana kule mlimani. Hiyo ni sehemu ya utalii wa ndani kupitia tamasha la MAJIMAJI SELEBUKA.